Salvation for All Nations, maanake wokovu kwa kila au kwa mataifa. Aha. Sisi hii sio dini, but we are Christ centered, yani kwamba sisi tunamhubiri Kristo kwa kila kiumbe. Amen. Hata wewe ukikataa, tutaenda kuhubiria panya na zitaokoka. Hiyo huku ni wainjilisti, hiyo huku ni akina nani? Wachungaji. Hebu tupungiane mkono namna hii. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kameramani hapa huyo anaitwa Elson Jackson. Amen. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu, tayari ana vitabu viwili.
Say Jesus! Say Jesus! Mungu atakutendea jambo la ajabu sana katika maisha yako. Wangapi wanaamini hilo? Haleluya! Wangapi wanaamini? Bwana Yesu asifiwe. Hata wale waliokuwa wanakuona uwezi, sasa utaweza, maana mkono wa Bwana uko juu yako. Mimi pia nilikuwa mwanafunzi kama wewe, nimesoma mpaka chuo kikuu na nimemaliza elimu yangu ya degree chuo kikuu cha Arusha. Kwa sasa nangojea ajira, naendelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuwapo watumishi mahali hapa, hata kama una nguvu ya utumishi ndani yako, usiache kusoma. Soma ufanikiwe, alafu endelea kumtumikia Mungu aliye hai. Haleluya! Hata waliokuwa wanakuona uwezi, sasa Mungu anaenda kutenda jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe tena. Liwapi jawabu la maisha yangu mimi? Liwapi jawabu la maisha yangu mimi? Ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, jawabu la maisha yangu mimi. Ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, jawabu la maisha yangu mimi. Rafiki yangu ninayemwamini aweza niacha, rafiki yangu ninayempenda aweza nisaliti, lakini Yesu Kristo hawezi kuniacha kamwe. Lakini Yesu Kristo hawezi kuniacha kamwe. Na na na, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, jawabu la maisha yangu mimi. Awezaye pigania masomo yangu, awezaye pigania hatima ya maisha yangu. Oh, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee yake, jawabu la maisha yangu. Ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee yake, jawabu la maisha yetu, anayeweza kuniwezesha ili nifaulu, anayeweza kunipatia mafanikio. Ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee yake, jawabu la maisha yetu. Oh, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee yake, jawabu la maisha yetu. Yawezekana ndugu wakaniacha, yawezekana ndugu wakanisaliti, lakini Yesu Kristo hawezi kuniacha kamwe. Lakini Yesu Kristo hawezi kuniacha kamwe. Na na na, ni Yesu pekee, ni Yesu Ni Yesu pekee, jawabu la maisha yetu. Tuimbe wote pamoja, haleluya! Ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, jawabu la maisha yetu. Imba, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, jawabu la maisha yetu sisi. Mungu atakutendea makuu katika masomo yako. Mungu atakufanikisha katika masomo yako. Hata kama unaona bado mambo hajakaa sana, nataka nikwambie kuanzia sasa kuna jambo linaumbika ndani yako. Wale waliokuwa wanaona wana ufaulu wa chini, Mungu anaenda kuinua ufaulu wako. Weka imani yako kwa Yesu. Haleluya! Nisikie makofi kwa huyu Yesu. Nisikie makofi kwa huyu Yesu. Inua mkono juu namna hii. Mkono juu namna hii. Yesu, haleluya. Anastahili Yesu peke yake katika maisha yetu.
Ni Yesu pekee. Kuimba tuwaachie wengine jamani. Unaikumbatia sifuri. Kama unamwamini Mungu kwa division 1, form 2, punga mkono namna hii. Form 2. Aha, ndio mmevaa rangi ya ugoro. Haya. Punga hivi, inua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Form 4. Form 4 uko wapi? Na vigelegele, mbarikiwe sana. 5 na 6. Haleluya. Kwa kweli ni hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye neno la Mungu alafu nitakuombea. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninampenda Yesu kwa sababu mahali popote aliponituma nilimshuhudia akitenda makuu. Naamini hata hapa Chilonwa High School anaenda kubadilisha maisha ya kwako. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 5, kuanzia mstari wa 4, maandiko yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii. Neema hii Bwana ni kuu mno. Asante kwa ajili ya wanafunzi hawa wa Chilonwa High School. Yesu, nakushukuru na kutukuza, kwa maana hakuna form 1 aliyeko mahali hapa ambaye ataishia form 4, na hakuna form 4 atakayeishia form 4. Bwana Yesu mfalme amani, na kuamini wote walioko mahali hapa Bwana, kwa ajili ya leo Jehova ni kuu sana. Ninakushukuru Jehova kwa ajili ya walimu wa shule hii. Asante kwa maana umewaruhusu watumishi wao kuwepo mahali hapa. Ninalibariki neno lako, ukalitumia kama chombo chako, ee Bwana. Asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako. Nakushukuru kwa kila mmoja anaenda kumchukua kwa utukufu wako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaniona hapa, nilikuwa mwanafunzi kwenye shule. Yamkini mazingira ambayo nilisomea wewe huku wewe kwako, mimi naona siwezi nikafananisha na kwako, kwa sababu sasa hivi elimu imekuwa kipaumbele sana, kwa maana kwamba hata mtoto usipopeleka shule unashtakiwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko katika uso wa nchi, hata kama unamwona amekuwa kichaa, yupo duniani kwa bahati mbaya.
Maisha yako, kuzaliwa kwako, kuishi kwako, hadi hatua hiyo uliyofikia, sio kwa bahati mbaya, bali ni kwa kusudi la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani sana nikwambie historia yangu, mazingira niliyosomea na niliyokulia, lakini nachotaka tu kukwambia ni hichi: wewe haujaumbwa kwa bahati mbaya. You are not created by an accident, but God created you for the specific purpose. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa kusudi maalum. Usiishi kwa maisha ya kujidharau. Usijidharau, usijikatie tamaa, bali Mungu ana kusudi na wewe. Haijalishi wazazi wataishiwa fedha za kukusomesha, haijalishi ndugu zako watakukataa, haijalishi marafiki darasani watakucheka. It doesn't matter. Yaani haijalishi hata wangefanya nini, lakini wewe unachotakiwa kujua ni hichi: Mwenyezi Mungu ameniumba, ameniweka katika uso wa dunia kwa kusudi maalum. Inua mkono wako namna hii, sema mimi ni kichwa. Kwa sauti sema mimi ni kichwa na wala sio mkia. Bwana Yesu asifiwe. Sema kabla sijakuumba nalikujua. Maana yake nini? Ulikuwepo kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako. Wakati hata wazazi wako hawajui watakutana lini, lakini Mungu alikujua, lakini Mungu alikufahamu, alikujua wewe utakuja kuwa nani. Na anasema kwamba kabla hujazaliwa, yaani hujatoka kwenye tumbo la mama yako, na alikutakasa. Neno kutakasa maana yake nini? Kutakaswa ni kutengwa, to be set apart, to be separated. Na mchana wa leo neno la Mungu liko mahali hapa, uwepo wa Mungu uko mahali hapa, Yesu Kristo yuko mahali hapa kukutenga na visingizio, kuyatenga maisha yako na manunguniko, kuyatenga maisha yako na ndoto mbaya, kuyatenga maisha yako na kufeli. Sema amen. Kuna watu wanapenda kufeli, ila kwa sababu niko hapa, kwa imani yako hutafeli. Mwambie jirani yako, mtumishi anasema hivi, hata kama uamini hautafeli, utafaulu tu. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua kabla sijakuumba. Before I created you, I knew you. And before you were born, I have sanctified you, I have separated you to be the prophet of the nations. Nakutenga, nimekutenga kuwa nabii wa mataifa. Mungu amekutenga kuwa daktari mkuu. Mungu amekutenga kuwa injinia. Mungu amekutenga kuwa mkemia mkuu. Mungu amekutenga kuwa kichwa na wala sio mkia. Haleluya. Upande huo unanielewa sana. Upande huo unanielewa sana. Ni kombi gani zimekaa? HTE na nini? Hii jamani, hamna CBG. Hamna ile combination for beautiful girls. CBG haipo. Tunaombea iwepo, amen. Zitaongezeka. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Kuna mtu hapa unaamka asubuhi kama mtu wa kawaida kawaida, lakini mimi nikikutazama wewe sikuoni kama mtu wa kawaida. Ninakuona mtu mmoja special. Ninakuona mtu mmoja ambaye Mungu amekuamini akasema, Flora, Jackson, John, nimekuamini, nenda duniani, nenda ukabadilishe mataifa, nenda ukasaidie familia yako, nenda ukasaidie taifa lako. Haleluya. Wewe ambaye Mungu amekuamini, kwa nini ujikatae? Kwa nini ujidharau? Kwa nini ujione ujiseme hesabu kilio cha taifa? Eh?
Mnaosema hesabu kilio cha taifa, tupungiani. Wale pale nimewapata wawili wale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda. Wakati niko pale Arusha, shule moja inaitwa Temi Sekondari. Wakati nafanya ibada pale, niliingia kuanzia saa 2 asubuhi nikatoka saa 2 usiku. Kwa sababu gani? Wanafunzi walikuwa wamefungwa sana. Ikabidi walimu watupe ruhusa ya kuwahudumia kiroho. Kwa sababu gani? Mafanikio ya mwanadamu, utajiri na heshima, division 1 iko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla haijaja mwilini, wewe unachopaswa ni kuamini, alafu na kuikiri, alafu na kuiweka katika matendo, kusoma kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwalimu anampiga wanafunzi, pigwa pigwa pigwa, alafu kumbe kuna pepo limekaa kwenye ubongo. Yani unakuta kwamba kwenye huu ubongo kuna ukungu. Binti moja wakati nikiwa chuo akanifuata, mimi mtumishi, mimi napata 0.2 ya 15 wakati mimi nimefaulu faulu mkubwa sana. Nikamuuliza, umeokoka? Je, umempa Yesu maisha yako? Alichoniambia, hapana. Kwa hiyo basi jibu ni hili. Wewe kuna lishingwewe, msema shingwewe. Limekaa wapi? Sasa kwenye kichwa ulikuwa umeweka ukungu. Akisoma vimekaa. Ukipita upepo, jamani, upepo ukipita si ukungu unapeperuka. Matiri yote akiingia kwenye chumba cha mtihani, hola, anaanza kuhesabu mabati. Wangapi wamekaa kwenye mtihani alafu unaangalia unaozungusha pepa? Hilo ndio jibu. Bwana asifiwe. Wakati namwombea, ghafla akaanza kujikunja hivi. Kumbe na kwenye mikono yake wameweka roho ya nyoka. Kile cha Luka sura ile ya 24 na ule mstari wa 45. Maandiko yanasema akawafunua akili zao, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kuna mtu huko hapo unapiga msuli tembo, lakini matokeo sisimizi. Unakesha, unameza, unakariri. Fika kwenye chumba cha mtihani unasema alipo Bwana, yani hapo juu havipo tena. Mchana wa leo Mungu akupe akili njema. Mchana leo Mungu akupe akili ya kushinda hata walimu wako. Yaani wewe ndio ukae uanze kumuelekeza mwalimu, hii inaenda hivi, inaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako miwili juu. Ikiwa bado haujamwamini Yesu, haujampa Yesu maisha yako, ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Macho ya Mungu yako mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anakujua. Funika macho yako usimtazame. Nataka ufunike macho mtafakari Mungu. Nifuatishe maombi haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Nataka umaanishe Yesu aingie ndani moyo wako. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Nimesikia habari zako ya kwamba wewe umeniumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Umenijua kabla sijaniumba na ukanitakasa kabla sijazaliwa.
Hiyo mikono haraka haraka kabla hajashuka. Hiyo ngapi?
Umenitenga kuwa mtu mkuu sana. Ee Bwana, leo hii nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua na kwa kutokujua. Futa jina langu, futa jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo Mimi ni kichwa na wala sio mkia. Kuanzia leo mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Kuanzia leo mimi ni mkuu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Masomo yote ninayaweza, sitafeli, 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 sitafeli.
Sababu ukakutana na yule brother.
Weka mkono wako kichwani, shika kichwa chako, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, wewe nisikilize tu sana, nikuombee. Amini maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, yeyote ambaye yuko mahali hapa na ufahamu wake umefungwa na nguvu za giza, pepo ukungu, pepo kusahau, pepo magonjwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, kila roho ikamatwe sahihi in the mighty name of Jesus. Out kwa damu ya Yesu, out kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mipango ya kufeli kwenye madhabahu ya kichawi, madhabahu ya giza, madhabahu ya kichawi inapita kama radi kwenye anga lako, inapita kama radi kwenye anga lako, mahali popote walipofukia ufahamu wako, walipofukia akili zako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, inaachilia nguvu za Mungu, inaachilia nguvu za Mungu kwa damu ya Yesu Kristo.
Achilia kwanza. Tena huku mwangalia hapa kwa haraka. Ongea na wale mabrother tu. Mwambie kama mtu atapata changamoto.
Rabasakayanda sheteke parodia, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Roho wa Bwana, ninakushukuru. Ninafuta kila roho za kufeli kwa jina la Yesu, kila madhabahu za kufeli kwa jina la Yesu, kila madhabahu za kufeli inaziondoa kwako. Mapepo majini, ndoto ambayo unaota uko shule ya msingi, ndoto ambayo unaota uko unasoma lakini haufaulu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, out, out, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kufeli, madhabahu ya uchawi, toka, mwachie binti huyo, toka, mwachie binti huyo, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, toka, achia. Toka maneno. Kuna mwingine umejitamkia maneno kwamba hutafaulu, wakati mwingine umekata tamaa, unahisi hutafanikiwa, unahisi hutafanikiwa, unajiona wewe ni wa mwisho.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu ikatike, hiyo madhabahu ikatike, hiyo madhabahu ikatike. Achia ufahamu wake, magonjwa ya kichwa yaondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pona uwe hai, pona uwe mzima, pona uwe hai kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zitoke, nguvu za giza zitoke. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pona.
Kwa jina la Yesu. Achia moto, achia moto.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pona.
Kwa jina la Yesu.
Uwe hai.
Kwa jina la Yesu.
Mtu umepona katika jina la Yesu.
Pepo. Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Weka chini, weka chini.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Pona.
Achia.
Kaa nyuma.
Saidia huyu.
Kwa jina la Yesu.
Pona. Ndoto mbaya unaota uko kijijini. Unaota uko kijijini. Unaota unasomea wengine, kumbe unaota lakini unafeli. Unaota unafanya mtihani, ghafla ule mtihani. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Mabinti hao ni vichwa na wala sio mikia. Mabinti hao ni vichwa na wala sio mkia. Usingizi wa mauti, huo usingizi wa mauti, unasoma lakini uelewi. Nafunua akili zako mtoto, nafunua akili zako. Nani amekuloga? Nani amekuloga? Nani amefunga ufahamu wako usielewe masomo? Nani amekufunga akili zako? Huyo namtupia radi, namtupia radi ya nguvu za Mungu, namtupia radi ya nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Rabashakayanda, kwa jina la Yesu Kristo. Muda wetu umeisha, lakini nasikia Roho wa Mungu asante. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni akufungue akili zako, pokea akili njema, pokea kusumbua, pokea ufaulu mwema, wazazi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Mizimu ya kwenu inayokuzuia usifaulu, mizimu inayokuzuia usifanikiwe, mizimu inayokuzuia usifanikiwe, roho za kufeli, madhabahu ya kurudishwa nyuma, madhabahu ya umasikini, itoke mara moja, itoke mara moja, in the mighty name of Jesus. Roho yako, roho yako, roho yako na kufungua kwa jina la Yesu. I set you free. I set you free. My voice out. Loose. Out. Loose. Out. Loose.
Kwanza kwa jina la Yesu Kristo.
Out. Loose.
Achia pasio mahali pako, achia masomo yako kwa jina la Yesu, na kuchoma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Out. Loose. Out. Loose. Fire is on you. Fire is on you.
Fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus.
Fire is on you. Magonjwa.
Toka masomo yako, achia kwa jina la Yesu, toka hapa si mahali pako, in the name of Jesus.
Loose. Nguvu za giza. Out. Out. Loose. Out. Loose. Nafukuza dirisha uzima. Nafukuza sifuri.
Pokea mavazi.
Nafukuza hiyo name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo, nguvu za giza zikuachie ufaulu kwa kila siku. In the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho, roho ya mauti, roho ya mauti, kwa jina la Yesu ninaikomesha kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, out, loose, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.